Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika ibada na maombi ya wakati ulioamriwa yanayokuja kwako na mimi Pastor Myamba, na nitasoma katika kitabu cha Mathayo sura ya 15 mstari wa 13. Biblia inasema, akajibu akasema, kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Yesu akasema, kila pando asilolipanda Baba yake wa mbinguni litang'olewa. Nataka twende tukajifunza kwa dakika chache kabla tujaingia kwenye maombi ya wakati ulioamriwa. Tuangalie pando la adui. Tunaongelea kwa habari ya pando. Tunavyoongelea pando ni kama vile mtu anavyoenda kupanda kitu kwenye ardhi, kinaanza kumea. Na ndivyo hivyo ambavyo adui huwa anaweka mapando kwa watu. Hayo mapando yanaanza kumea, na unaweza ukakuta umewekewa pando la magonjwa, halafu yale magonjwa yanaanza kukusumbua, ni pando lile. Sasa tunapoongelea kwa habari ya kung'oa mapando, ni vitu mbalimbali sana ambavyo adui anaweza akavipanda kwa mtu kwa wakati tofauti tofauti, ambavyo unaweza kukuta maombi haya tuliyafanya leo mwezi mmoja uliopita, leo tunayarudia kwa sababu mapando huwa yanaweza yakapata mwanya muda wao wote, kama mtu atakuwa ameruhusu hilo pando liingie kwenye maisha yake. Unaweza kukuta mtu anapandikiziwa na shetani pando la magonjwa. Kuna mtu mmoja alikuja tukamwombea pale kanisani, na ananiambia kwamba miaka zaidi ya 15 mguu wake una tundu dogo, unatoa damu. Anasema ukianza kutoa damu unakinga hata lita moja ya damu inatoka tu, hata uweke bandage na pitiliza inatoka tu. Imemtesa kwa zaidi ya miaka 15. Halafu ndani yake Roho wa Bwana akasema na yeye kwamba mtafute Pastor Myamba. Akaja pale tukamwombea, na toka siku zile ule mguu umepona kabisa, na huu sasa ni mwezi karibia watatu, na anavaa kiatu, anasema sijawahi vaa kiatu. Unakuta ni pando shetani aliliweka. Lile pando lengo lake ni kutaka kumfanya mtu akae kwenye mateso. Unakuta mtu mwingine anawekewa pando la hofu. Hofu inakuja tu kama kitu fulani, halafu unakuta hilo ni pando. Pando linaanza kumtesa lile la hofu, linamtesa, linamtesa. Asipojua ama hakuwahi sikia maombi ya namna hii, anabaki kwenye mateso muda wote. Mtu anakuwa na hofu ya magonjwa, unakuta ndani yake anaanza kusikia, hivi mimi sina kansa kweli? Ni pando hilo shetani anaanza kuliweka. Hivi mimi sina HIV kweli? Hivi mimi sina ugonjwa fulani? Hivi mimi sina pressure kweli? Ni pando shetani analiweka, alafu anaanza kulikuza kwa kuweka dalili mbalimbali. Unakuta ghafla unatokwa jasho, unaanza kutembea zile dalili zile za magonjwa fulani, unaanza kuyaona yale magonjwa kwa dalili zake. Shetani anaweka dalili za magonjwa kabisa kwa mtu, lakini lengo ni kumpa mtu huyo hofu, na wengine mpaka wanakufa kabisa kwa sababu ya lile pando shetani ameliweka. Ubarikiwe wewe na umepata neema wewe unayesikia maombi ya namna hii, kwa sababu leo kuna pando linaenda kuondolewa kwenye maisha yako. Unakuta mtu mwingine anawekewa pando la mateso, mateso kwa njia mbalimbali. Unakuta analetewa pando la mateso kupitia madeni, anaanza kudaiwa, anajikuta madeni hayaishi, anahangaika, anakopa huku, anasema labda nifanye mradi huu, labda niuze kitu fulani. Utauza vitu vyote, madeni hayaondoki. Nini maana yake? Mpaka uling'oe lile pando. Yesu akasema kila pando asilolipanda Baba yangu wa mbinguni litang'olewa. Na ndio maana ukuta mtu anapitia kwenye mateso mbalimbali kwa sababu ya yale mapando shetani ameyaweka ndani. Kama hautakutana na maombi ya namna hii, ujue kabisa ya kwamba kuna pando litaendelea kukushikilia. Ama adui akikudanganya usitoe sadaka juu ya pando ambalo adui analiweka, anamaanisha kwamba utajikuta tu kesho linamea pando jingine, shetani analiweka pando jingine. Hakuna sadaka inayopiga kelele kwa ajili ya mapando. Kwa unakuta swala la mapando, watu wengi wanateseka kwa mapando ambayo shetani ameyaweka ndani ya maisha yao. Bwana akusaidie siku ya leo. Pando ambalo shetani ameliweka na kutesa kwa muda mrefu linaenda kung'olewa leo. Nataka tu ruhusu nguvu za Mungu ziingie ndani yako kupitia maombi haya, uone ni maombi yako.
Kuna watu wana mapando ambao mengine hawayajui kwa sababu wanaona kama ni mifumo ya maisha. Pando ambalo unajikuta ndani yako huna fedha, unajikuta hali ya umaskini, unajikuta ndani yako huna kodi, unajikuta hata ada za watoto ni changamoto. Ni mapando hayo ambayo ni lazima yang'olewe na Baba, lazima yang'olewe na Mungu wetu. Na ile hali ya kuteseka itaondoka mara baada ya pando la adui kung'olewa ndani ya maisha yako. Unakuta shetani anaweza akaweka pando la wewe kuchukiwa, kila mmoja akija na kuchukia tu. Unakuta tu hata mme wako aliyekuwa anakupenda ama mke wako aliyekuwa anakupenda, anakuita majina mazuri, anakujali, ghafla shetani anaweka pando kwenye hiyo ndoa. Unashangaa mume yule yule amegeuka. Unajiuliza, hivi huyu mume ni aliificha hii tabia kwa muda mrefu ili niweze kuwa naye ndo aje anitese? Huyu mume kumbe ndivyo alivyokuwa. Lakini jibu ni kwamba ni mume mzuri, ni mke mzuri, ila pando ndio baya shetani aliloliweka ndani ya mume wako. Unakuta mapando mengine yanaletwa, watu wengine wanakuja kama mapando kukutesa. Roho za mateso nyingine zinaachiliwa kupitia watu wanaokuzunguka, wakutese tu, kama vile mtu anavyodaiwa, vile anavyopata shida kwa yule mdeni anayemdaiwa, anajikuta tu simu ikilia, roho yake inahangaika, inatapatapa, moyo wake unaona unahangaika, mapigo ya moyo yanaenda haraka. Unajiuliza ni nini? Ni pando la mateso kupitia madeni. Usipoling'oa hilo pando, maisha ya hapa duniani yanaweza akawa mazuri sana kama hakuna pando la adui. Maisha hapa duniani yanaweza akawa mabaya kama kuna pando la adui. Unajikuta tunapitia hali fulani hivi ya kukosa amani. Huna amani tu kwa sababu ni pando. Shetani anaweka pando. Kama jana nilivyosema kwa habari ya ile kitabu cha Waefeso sura ya 6 mstari wa 12, Biblia inasema kwa maana kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Hayo majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho ni mapepo ya aina mbalimbali yenye tabia mbalimbali yanayotokea kwenye malango ya kuzimu, yanaachiliwa kuja kukutesa, yanakuja, yanakaa, yanakuwa ni mapando. Unajikuta una nyumba nzuri auishi, unaogopa hiyo nyumba. Kuna mama mmoja nilikuwa namhudumia, anatokea Makambako huko, akawa ananiambia, baba, hivi unajua nimejenga gorofa zuri na siishi humo, limekaa tu hilo gorofa, ninaenda kuishi kwa dada yangu ambapo nyumba yake ni dhaifu sana, lakini kijibana kule ndio napata usingizi. Kwenye gorofa langu nikiingia mle ni mauzauza mwanzo hadi mwisho wa siku, usiku wote silali. Ninaona bora nikitaka kupata usingizi nikapatie usingizi mahali fulani. Ni mapando hayo ya adui. Nikaomba naye, nikamwambia nenda leo. Ananiambia, baba, huyu shetani ni mbaya, nimelala vizuri, ninalipenda gorofa langu, yaani saizi hadi naanza kutafuta namna nianze kupanda hadi maua. Angalia mtu, ni mapando gani hayo adui aliyaweka? Kwa hiyo kama mtu asipojua uharibifu wa shetani kwenye mapando, asiyashughulikie, unaweza ukajikuta muda mwingine unaishi maisha na unaona ni ya kawaida, kumbe ndani yake kuna mapando. Ulitakiwa uwe mtu fulani, ulitakiwa uwe wa uchumi fulani, ulitakiwa uwe ulishaolewa na kuoa. Shetani amekuja ameweka mapando ya kwamba hataolewa huyu, hataolewa. Vyanzo vya mapando ni vingi ambavyo sitaki kuviongelea kwa leo, kwa sababu nataka leo tuongelee pando. Unakuta vingine mapando mengine yanatokea kwenye familia, yanatokea kwenye ukoo. Mapando mengine yanatokana na maisha yako ya nyuma. Ulienda kwa waganga kienyeji ukatoa masadaka huko, yale masadaka kwa waganga kienyeji yanaongea, yanapiga kelele, yanadai kwamba sisi ni wa huyu mtu, na yanakuja kwako yanaweka mapando. Zile sadaka zinaongea, zinapiga kelele. Na ndio maana ukiona tunasisitiza kwa habari ya sadaka, tunataka lazima ipatikane sadaka iliyo bora yenye kuharibu uharibifu wote. Na ndio maana Mungu kwa kuwa aliupenda ulimwengu akamtoa mwanawe pekee afanyike sadaka. Kwa sadaka ina uwezo wa kuondoa historia ya mtu, na ndio maana leo tunaishi katika agano jipya, agano lililo bora sana kwa sababu ya sadaka ya Yesu Kristo. Kwa hiyo nataka uelewe ya kwamba tunapoenda kufanya haya maombi mafupi sana kwa ajili ya kuondoa hayo mapando, utarudi ukishangilia mahali hapa. Mtu mmoja ameniandikia message sio muda mrefu, ambia baba, haya maombi ya siku mbili hivi, unajua nimepandishwa cheo toka maombi ya jana na ya leo, mfululizo wa haya maombi nimepandishwa cheo mimi baba.
Anaongea hapa, unajiuliza, kumbe adui alileta uharibifu. Mtu huyu amekaa muda mrefu kazini, hakuna cheo kinachopanda. Mapando ya uharibifu yameenda kwa wale wote wanaohusika kuwapandisha vyeo, yamekaa kwa yule mtu ambaye ndio kiini cha watu kupandishwa vyeo, position fulani ambayo ndio muhimu kwa mtu kupandishwa cheo. Mapando yamekaa pale ya kumtambulisha kwamba huyu hastahili kupanda cheo, hastahili huyu. Na mwingine jana nilikuwa naongea naye, mtoto wangu nimekutana naye jana, akaniambia, akasema, baba, ninaumia sana kwa mtu ambaye nimemfundisha kazi, ghafla amekuja kuwa kiongozi na mimi siwezi, ndio bosi wangu, lakini amekuja mimi nimemfundisha kazi. Ni nini kinaendelea hapa? Kuna mapando ya adui lazima yang'olewe ili jina lako lipate kutambulika, ili mahali unapoenda pawe na utambulisho, lazima pando ling'olewe. Nataka mtu mmoja atakayepata hasira za kiroho kukataa mapando yote ya giza. Kataa hayo mapando, yale unayoyajua na usiyoyajua. Yapo mapando ambayo huyajui, wewe unaona tu maisha mbona kama hayaendi, kumbe kuna mapando ambayo yengine hayajitambulishi, yamekushikilia tu hapo. Nataka twende mbele za Bwana tung'oe mapando, mapando yote. Ni wakati ulioamriwa. Ninapoachilia ibada ya wakati ulioamriwa, huo una uhakika kuna mtu mmoja anahudumiwa, na natamani huyo mtu uwe ni wewe, kwamba pando ambalo lilipanda, pando ambalo shetani amelipanda kidai haki ya maisha yako, pando ambalo shetani amepanda kidai uhalali wa kukutesa, hilo pando linaenda kuondoka leo. Maombi haya Bwana ameachilia mafuta. Maombi ya wakati ulioamriwa ni mafuta yanaachiliwa kwa ajili ya mtu fulani kukombolewa. Kwa hiyo ibada za wakati ulioamriwa inaweza zikaja muda wowote, kwa sababu mafuta yakiachiliwa na mimi muda huo huo naingia kwenye ibada, kwa sababu Mungu anataka kuwahudumia watu kwa dharura. Kuna mtu mmoja leo ni dharura hiyo Bwana ameachilia, na unaenda kung'olewa mapando yote ambayo Baba hajayapanda. Mapando ya Baba ni furaha, amani, utu wema, ile tunda la Roho ni pando la Mungu wetu ndani ya maisha ya mwanadamu. Nataka twende mbele za Mungu tukang'oe mapando yote. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakushukuru kwa ajili ya neema ya ajabu unayoiachilia katikati yetu. Mungu, umetupenda hata kutupa ibada ya namna hii, na mafuta uliachilia, malaika zako anaachilia mafuta kwa ajili ya ile nguvu ambayo umeiachilia. E Bwana Roho Mtakatifu, ninakushukuru kwa namna ambavyo unaenda kuwahudumia watu wako wakati huu. Ninaenda kinyume na yale mapando yote ambayo Mungu hujayapanda kwenye maisha ya mtoto wako huyu. Ninayang'oa kwa jina la Yesu yale mapando yote ya giza. Ninang'oa kwa jina la Yesu mapando ya umaskini, mapando ya magonjwa, mapando ya kushindwa, mapando ya madeni, mapando ya uharibifu kwenye ndoa na mahusiano, mapando yaliyozuia baraka, mapando yote yaliyosimama kuleta mateso ndani ya mtoto wako huyu. Ninayang'oa kwa jina la Yesu yale mapando, ninayaharibu leo kwa mafuta uliyoachilia ndani yangu. Ninaachilia nguvu hiyo, e Bwana, iachiliwe kwa watu wako. Mapando yang'olewe, ninayang'oa katika jina la Yesu. Ninaharibu mapando katika ndoa ya mtoto wako huyu, katika familia ya mtoto wako huyu, mapando yaliyopandwa kwenye nyumba ya mtoto wako huyu, mapando yaliyopandwa kwenye system za maisha yake, mapando yaliyopandwa kwenye biashara yake, hata ashindwe kufanya biashara yenye faida, mapando yaliyopandwa yanayofukuza wateja, mapando yaliyopandwa kuharibu kazi ya mtoto wako huyu, kuharibu biashara yake na miradi yake, kufanya asipande cheo wala kufanya asionekane mahali anapofanyia kazi. Ninayang'oa hayo mapando leo katika jina la Yesu. Ninaharibu mapando yote yanayomfanya mtoto wako ashindwe kulala usingizi mzuri. Ninang'oa hayo mapando kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Ninaharibu kila pando ambalo Mungu aliye hai hujalipanda wewe, ni pando la adui. Ninaliharibu leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninapanda pando lako kwenye maisha haya. Mtoto wako huyo anayenisikia wakati huu, e Bwana, arudi akishukuru na kufurahi, arudi akirukaruka kama ndama mazizini, afurahie, kwa maana Bwana unaenda kupanda pando jipya, kwa maana madeni yanaondoka, mateso yanaondoka, uharibifu wa kila aina unaondoka uliotokana na mapando, ndoa zilizosambaratika zinarejeshwa, mahusiano yaliyopotea yanarejeshwa. Nguvu yako Roho Bwana iende ikatembee kwenye maisha haya.
Ukamskani mtoto wako huyu kuanzia utosi wa kichwa chake hadi unyayo wa mguu wake. Futa mapando ya magonjwa. Tembea tena na kwa familia yake na watoto wake na mwenza wake, kuanzia utosi wa kichwa chake na utosi wa vichwa vya watoto wake na mume wake hadi unyayo wa mguu wake. Mapando ya giza yaondoke, magonjwa yakaondoke, uharibifu ukaondoke, stress zikaondoke, msongo wa mawazo uondoke, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa neema hii ya ajabu sana. Asante kwa matendo yako makuu. Tunakushukuru Roho Bwana kwa ibada nzuri uliyoiachilia. Asante kwa operation hii nzuri uliyoifanya. Sifa na heshima vyote ni vya kwako, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen, amen, amen. Mungu wangu akubariki sana. Nataka ushike sadaka yako njema sana kwa Bwana. Ishike sadaka yako nzuri kwa Bwana. Uisemee hiyo sadaka. Uiambie hiyo sadaka umeiachilia kwenye kiti cha enzi kama ukumbusho, kinyume na mapando yote ambayo adui aliyapanda na kutesa kwa muda mrefu. Hiyo sadaka inaenda kunena yaliyo mema. Sadaka inaenda kupiga kelele. Sadaka inaenda kufanyika manukato kwenye kiti cha enzi. Inaenda kuweka hazina ya kudai uhalali wa pando la Mungu tu na kunyima na kuondoa uhalali wa mapando ya giza. Utashika sadaka yako nzuri kwa Bwana, utaiachilia katika ile lipa namba ya M-Pesa ambayo ni 57 78 76 0, au namba za mawasiliano 0713 84 21 23 au 0744 98 25 17. Mungu wangu akubariki na uwe na wakati mwema. Amen.